Matukio Live TV habari.
Tungependa sana kwamba wanufaika wawe wengi zaidi. Tungependa tuwasaidie wasiojiweza kwa wingi zaidi, lakini tunatoa kile ambacho kimeweza kupatikana. Kwa mwaka huu tumefika katika wilaya zote nne kwa kiasi cha watu kama mlivyo hapa. Tumwombe Mwenyezi Mungu awawezeshe wale wote wanaotusaidia kila mwaka wapate uwezo zaidi ili tuwafikie wengi zaidi. Natoa shukrani kwa wote waliowezesha kupata sadaka tulizozifikisha kwa wananchi mwaka huu. Ziko taasisi za serikali kama ZRA, mamlaka yetu ya mapato, lakini wako watu binafsi ambao kwa pamoja tumechanganya michango yao tukawapa uongozi wa mikoa yetu watafute sadaka kama hizi ili tuwafikishie wananchi. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe kwa wakati mwingine tuweze kuwa na nguvu zaidi ya kuwasaidia wengi zaidi. Kwa hivyo shukrani zangu ziende kwa ndugu zetu hawa waliotusaidia, na niwapongeze na niwaombee kwa Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Mtuombee dua sisi viongozi tuweze kuhamasisha watoaji, lakini na vile vile tuwaombee watoaji, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri kwa kadri ya dhamira yao katika utoaji. Sina shaka dhamira yao ni njema, wanataka kuyagusa makundi ya watu wasiojiweza katika jamii zetu. Baada ya kusema hayo, nikushukuruni tena kwa uvumilivu wenu wa kukaa hapa, na pia nikutakieni Ramadhani njema kwa sehemu iliyobaki, na Mwenyezi Mungu atufikishe katika siku ya Idi, sote tuwe tuna furaha na atukubalie somo zetu inshallah.
Mheshimiwa Rais, tuna wananchi hapa 250 kwa wilaya ya Chake Chake baada ya kukamilisha katika wilaya zote tatu zilizobakia. Kwa hiyo tunakamilisha wilaya ya 4 ambao wana uhitaji wa iftari ili wapate kuungana na wenzi wao kwa ajili ya kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Iftari hii tumeipata kutoka kwa Olympic Petroleum Limited, lakini pia ZRA wametuchangia. Kwa hiyo jumla yao ni 1000, ilikuwa 1100, ambayo nyingine tumezigawa katika wilaya nyingine ambazo mwenyewe ulizikabidhi. Kwa hiyo leo hapo wako 250.
Tunakutakia uongozi mwema, maisha marefu, wewe pamoja na familia yako, na sisi unaotuongoza tuko pamoja na wewe kwa kila hali. Mwisho nikutakie safari njema yenye neema, furaha na baraka tele. Asante.